Woga unapoingia katika maisha yetu, tunafanya vitu vya kipumbavu. Na Mungu siku hii anatuonya kwamba tusiwe wa haraka ama tusiwe wepesi wa kukimbia, na kwamba jina lake ni Jehova. Anasema kwamba yeye hakawii wala hawahi kufika, hatafika mapema ama afike kama amechelewa. Siku 4 baadaye kwa Lazaro bado alikuwa kwa wakati wake. Ukiangalia mahesabu za Mungu si kama zetu. Anasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Ukifanya hesabu hiyo, ukisema wewe umekaa sana ukigoja miaka 10, miaka 20, ukifanya hiyo hesabu utapata you've not even started to wait. Kwa sababu Mungu hesabu zake ni tofauti. Lakini tunapomsubiri naye anakuja, na akija, kwamba Biblia inatuambia kwamba anarejesha vyote ambavyo yule mwovu aliiba, kwamba utasikia ni kama you will not realize on that there is a time that you lacked. Because when he comes, baraka zake zinaposhuka kwetu, kwamba tunajihisi kwamba mpaka tunasahau shida tulizozipata pale awali. And no wonder a lot of people that have gone through problems or challenges, whenever they are blessed, they forget so easily. And they see ambao wako katika hiyo hali ni kama hawatumii akili, ni kama hawajui kile kitu wanafanya, ni kama hawajasoma, forgetting that you were there. Na watu tunaambiwa kwamba kama wewe umeshapita katika kipindi fulani, kuna mtu anaingia kama wewe umepita. Kuna mwingine ndiye anatoka tu wakati huo wewe unapoingia ama wewe unapotoka. Kuna mwingine alitoka jana. Na ndio maandiko yanatuambia kama kipindi hiki tumekuwa na cha maombolezo sana, kwamba wakati mwingi tunapopitia mambo haya tunayapitia ili tunapoendelea kukuwa comforted, that we may also learn that we may comfort others. Bwana Yesu asifiwe. And so tusiruhusu uoga ukaingia ndani ya maisha yetu tukafanya maamuzi ambayo yatamchukiza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba turuhusu Mungu wakati wake ukifika. Maanake Sauli alipotoa tu dhabihu hivi, Samueli akafika na akamuuliza, ni upumbavu mgani huu? How foolish could you be to go and do that which is against the commands that God had given you? Na wakati mwingi uoga and anxiety, kule hauna uhakika mambo yatakuwaje kesho, mambo yatakuwaje baadaye, yanatuzuia na tunafanya maamuzi ambayo yanatutoa katika njia za Mwenyezi Mungu.